Umetimia mwaka mmoja tangu Zuchu atambulishwe rasmi kama msanii wa WCB, na alichokifanya leo amekwenda kwenye akaunti yake ya Instagram kuandika ujumbe mrefu sana tu, ikiwa ni sehemu ya kuwashukuru mashabiki ambao wamemsupport tangu siku ya kwanza alivyotambulishwa rasmi, lakini pia uongozi wake kwa maana ya Diamond Platnumz, bosi wake Babu Tale, Sallam SK, Mkubwa Fella, hawa ni managers wa WCB. Ameweka picha yake na kuandika, maneno pekee kama hayatoshi kusema asante kwa kila mwenye mchango na career yangu ya muziki. Happy one year to Zuchu family. Leo tumetimiza mwaka mmoja na washukuru mno kwa mapokezi mazito. Mwaka wangu wote nimekuwa ni mtu wa kusema asante kila siku, maana kila kukisha tumekuwa tunavunja record. Basi asante tena kwa kuanza na mimi, kukua na mimi, na waomba muendelee na mimi. Shukrani za kipekee kwa management yangu na timu nzima ya WCB Wasafi kwa kuamini ndani ya kipaji changu. I am forever grateful. Diamond Platnumz, there is no amount of money to ever repay you back, boss. No amount money. Akaweka emoji za kulia. Hapa anamaanisha kwamba hakuna kiasi chochote kile cha pesa ambacho kitafaa ama kitatosha kumlipa Diamond kutokana na haya ambayo amefanyiwa Zuchu. Akaendelea kumtag Sallam SK, Babu Tale pamoja na Mkubwa Fella, viongozi wangu, my bosses, nasema nashukuru kwa kunipambania binti yenu, na mimi leo ni mtu katika watu. Awards, nominations, award winning artist, presidential campaign song, big performances, sign big deals, gold, YouTube plaque, the first female in East Africa with the most viewers and subscribers, wow, and the list goes on. Alhamdulillah. I am Zuchu, the documentary coming soon. So hapa mwishoni ametaja tu baadhi ya mafanikio ambayo ameyapata ndani ya mwaka mmoja. Kwanza tuzo, lakini pia nominations, wimbo wa kampeni za uchaguzi kipindi kile, wimbo wake ambao umekuwa maarufu sana, na akagusia pia performance ambazo amezifanya ndani ya mwaka huu mmoja tu, deals ambazo amesign, tuzo ambayo amepewa na YouTube baada ya kufikisha subscribers milioni 1, lakini pia kuwa mwanamuziki wa kwanza wa kike Afrika Mashariki ambaye ana subscribers wengi zaidi kupitia mtandao wa YouTube. Na hapo chini amemalizia kwa kusema kwamba documentary ya I Am Zuchu inakuja hivi karibuni. So kwenye hiyo documentary nadhani tutaona mambo mengi sana kwa maana ya safari yake, kufanikiwa ndani ya huu mwaka mmoja na vitu vingine kama hivyo. So happy one year to Zuchu.
Yeah, ni mwaka mmoja wenye mafanikio makubwa sana. Unajua tukisema tuangalie kwa ambacho amekifanya, mwenyewe amezungumza vizuri sana hapo, mengi ambayo pengine kwa kipindi tangu ametambulishwa mpaka leo kuna mengi makubwa ambayo ameyafanya. Na mimi waga napenda kusema Zuchu amekuwa ni msanii ambaye kwa mara nyingi sana kila wakati amekuwa anaweka historia kwenye mziki wake. Ni mtu ambaye kila siku anawashangaza watu, na hii ni kwa sababu ya bidii ya kazi, lakini pia viongozi ambao amewataja hapo wanamsimamia. Unajua lazima uwe na kiongozi bora kukuelekeza nini cha kufanya, kipi cha kuacha. Kwa hiyo Zuchu amekuwa na walimu sahihi ambao wanaofahamu muziki, wanaelewa biashara ya muziki inataka nini. Ndio maana mpaka leo amekuwa ni msanii wa kike mwenye mafanikio makubwa sana kwa kipindi kifupi. Kiukweli Zuchu ameweka historia kubwa sana. Mimi nikimwangalia kwa umri wake, nikiangalia tangu mashabiki wamempokea kwenye kiwanda hiki cha muziki, kuna mengi makubwa ameyafanya ndani ya muda mchache. Kwa hiyo kuandika hayo naona kabisa ameongea japokuwa ni kwa uchache, lakini ina maana kubwa sana kwake yeye. Kwanza kuwashukuru mashabiki, lakini pia ni ukweli Zuchu ni msanii ambaye ameweka historia kubwa sana ambayo ni ngumu kwa msanii mwingine kuifanya, unajua. Kwa hiyo kwa kweli ni hongera sana kwake, na tunaona mwaka mwingine unakuja kwenye kazi yake kuna mengi makubwa atakuja, kwa sababu tunasema mwanzo wake ulikuwa ni mzuri. Wanasema kwamba mwanzo mgumu siku zote, lakini mwanzo wa Zuchu umekuwa ni mgumu, lakini wenye mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo kiukweli tumpongeze na tumtakie mafanikio makubwa sana. Hii inawapa moyo pia hata mabinti wengine ambao wako mtaani wanapenda kuwa kama Zuchu. Naamini siku moja kupitia sanaa ya kuimba vipaji vyao watakuwa ni wasanii wakubwa sana, na kiukweli amekuwa ni mfano mzuri sana wa kuigwa kwa wasanii wengine ambao wanaamini kwenye uimbaji. Yeah.
Ukiambiwa leo uzungumze makubwa ambayo Zuchu ameyafanya ndani ya mwaka huu mmoja, nadhani utakuwa na mengi sana ya kuzungumza.
Kapu linajaa.
Na kapu linajaa. Na kuna siku tulisema, tulikuwa tunafanya recap hapa SNS, tukasema kwamba Zuchu Ndani ya mwaka huu mmoja ameweza kuwa mkubwa sana, ukubwa ambao kiukweli kwa wasanii wengine ambao tumezoea kuwaona wakija kwenye muziki huwa inawachukua muda sana kuufikia. Lakini yeye ndani ya muda wa mwaka mmoja tu ameweza kuachieve vitu vingi sana. Ametoa EP yake I Am Zuchu ambayo imefanya vizuri sana. Akatoa ngoma zingine zimepokelewa vizuri sana. Sukari, imagine, ni wimbo ambao umeweka records nyingi sana. Ndani ya mwaka mmoja huo huo tayari Instagram ana followers zaidi ya milioni 1. YouTube pia ana subscribers zaidi ya milioni 1. Kwa hiyo unaona kabisa hii ni love ambayo mashabiki wameamua kuionyesha, lakini pia tusisahau nguvu ambayo yuko nyuma yake kwa maana ya WCB. Diamond Platnumz ni mkubwa, ukubwa wake unafahamika, hatuna haja ya kuendelea kusema sana kwa sababu tayari ukisema Diamond tayari umeshakamilisha kila kitu, ile package ambayo msanii yoyote anaitaka kuipata ili kufanikiwa kimuziki, basi Diamond anaweza akatoa hicho kitu ama anaweza akaprovide hiyo package. Kwa hiyo Zuchu alikuja wakati mbaya wa corona. Nakumbuka corona ilikuwa kidogo imeshamiri na nini, lakini haukuwa wakati mbaya ambao uliweza kuathiri career yake kwa sababu tayari kuna watu wenye nguvu kubwa kimuziki walikuwa nyuma yake, na ndo hao ambao walimtambulisha kwa maana ya WCB, Diamond na management nzima. So nadhani na mengi sana ya kujivunia, kwanza yeye mwenyewe kuweza ku maintain hii pace, kuweza kulinda ile hadhi pia ambayo amepewa, kwa sababu ukiwa msanii ambaye uko chini ya WCB, lebo ambayo ina mashabiki wengi na haters wengi ambao pia wanasubiri ukosee wakuseme, na ukaweza kumaintain hii kitu. Zuchu naona kama sijaona ile akipata pressure kubwa zaidi tu, sometimes inatokeza rapsha rapsha, lakini kipaji chake kimekuwa kinaua, anaweza kusema maneno ya watu wengi sana ambao pengine wangeweza kumcriticize kwa maana ya kumponda na vitu vingine kama hivyo.
Na kingine bwana, Zuchu amekuwa na bahati kubwa kwa sababu kama unakumbuka kipindi ambacho zilivuma tetesi kwamba WCB muda so mrefu atamtambulisha msanii mwingine na atakuwa ni msanii wa kike, watu wengi walikuwa na hamu sana ya kumsikia. Kwa hiyo Zuchu ameanza kupendwa na mashabiki tangu before hata kutambulishwa, yani watu walikuwa na hamu naye. Kwa hiyo alipokuja kutambulishwa, ile kiu ya mashabiki ndio ikazidi kufanyaje kuwa kubwa. Kwa hiyo kiukweli unaona kabisa ni mtu ambaye watu walimkubali before hata kutambulishwa. Kwa hiyo ni baraka na kipaji kinambeba.
All the best Zuchu kwa miaka mingine inayokuja, lakini tuseme tu hongera sana kwa kuweza kutimiza mwaka mmoja na mafanikio haya mengi sana ambayo nimesema tukisema tuanze kuyazungumza hapa tutajaza kapu kama ambavyo umeongea, au sio? Na tuseme tu endelea kuwa humble, tutaendelea kusupport talent yako kwa sababu unastahili hiyo support kama ambavyo tumekuwa tukisupport wasanii wengine wenye vipaji vikubwa kama vyako, au sio? Una mtazamo gani? Una nini cha kumwambia Zuchu baada ya kutimiza mwaka huu mmoja? Basi tutapenda pia kuona hapo kwenye sehemu ya comments, and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.